Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Upande huu Yesu Kristo asifiwe. Hapa Yesu asifiwe. Hapa Yesu asifiwe. Huku Yesu asifiwe. Hebu inua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi ya kilo. Pigie Yesu makofi ya kilo. Ongeza makofi ya kilo. Pigie Yesu makofi ya kilo. Ongeza makofi ya kilo. Sema fire. Unajua tuko tunasherekea. Haleluya. Tuko tunasherekea maisha, kazi za mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa katika mazingira kama haya lazima tumwinulie Mungu utukufu. Zaburi 146, 136 na ule mstari wa kwanza, maandiko yanasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa kazi njema na nzuri alizoziasisi mtumishi wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa katika mazingira kama haya, watumishi wa Mungu, familia wakishirikiana na askofu wetu Rose Mgeta na familia na jopo la wachungaji na uongozi mzima wa kanisa la Mlima wa Moto, wakaona siku ya leo itapendeza sana wale ambao hawakuweza kufika kipindi kile ambacho dunia ilikuwa inapita kwenye msukosuko wa janga la korona, walishindwa kufika mahali na kujua wapi mama Bishop walilala. Wakaona siku hii ya leo tunapokwenda kusherekea kazi nzuri alizoziacha mtumishi wake, pia wajue bishop huyo alilala wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini katika yote, Bishop Gertrude Pangalile Rwakatare alikuwa si mwenye kipaji tu, bali alikuwa ni mtu mwenye vipawa. Kipawa ni zaidi ya kipaji. Kipawa kinafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Moja ya hivyo vitu vingi kwa wakati mmoja, huyo alizalisha watumishi. Miongoni mwa watumishi aliowazalisha walionyonya matiti yake ya kiroho, matiti ya kiroho, wengi wamekuwa wakijiuliza huyo Rose Mgeta ametokea wapi? Nasimama hapa kama mzungumzaji wa kanisa niwaambie kwamba Rose Mgeta alinyonya matiti ya kiroho ya Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare. Sasa yuko hapa ili kuendeleza maono na kazi ambazo mtumishi wa Mungu alikuwa akizifanya. Ningelikuwa wewe ningemuinulia Bwana mikono, nimpigie Yesu makofi, nimshangilie Bwana kwa kazi nzuri ambazo mtumishi wake alizifanya. Tatu, wengi wamekuwa wakijiuliza Rose Mgeta alitoka wapi? Alinyonya matiti ya kiroho hapa kwenye hii madhabahu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa vipawa, kalama, miujiza, neema iko hapa, aliinyonya hapa, hajakopa mahali popote. Mgeukie jirani yako mwambie hajakopa mahali popote. Mwambie hajakopa mahali popote. Vyote vimetoka kwenye hii madhabahu. Kwa ninapozungumzia kazi za mtumishi wa Mungu, tuko hapa kwa ajili ya kazi alizozifanya. Na miongoni mwa hizo kazi na vipawa ni kuzalisha watumishi na kuwanyonyesha ili sasa waingie shambani mwa Bwana wafanye kazi ambayo Bwana aliwatuma hapa duniani. Sasa yeye alianza mtumishi wa Mungu. Ukiacha huyo, wako wachungaji wengi, Lakini miongoni mwao ni mimi niliyesimama hapa. Maana wakati naingia mjini niliingia na suruali moja na t-shirt moja, lakini kupitia matiti ya kiroho ya Bishop Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare nikanyonya yale matiti ya kiroho, nikajifunza, nikanyonya yale maziwa. Leo na mimi nashika maiki nasema Yesu asifiwe, Yesu ainuliwe, kwa sababu huyo aliyenikuza alikuwa na vipawa, alikuwa na jicho la kuona zaidi ya mtu mwingine anavyoona. Kwa hiyo kupitia yeye kazi inaendelea. Watumishi wengi walizaliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati naingia Arisi, huyu kapiga huyu ambaye alikuwa na yule huyu miaka hiyo alikuwa patron pale Mbagala, shule za St.
Nipo hapa.
Mary's ya Fair. Mimi nilikuwa mlinzi getini. Alice huyu usimuone kavaa suti hivi, anaonekana kwenye vyombo vikubwa vya habari, alikuwa patron pale Mbagala. Alafu mimi nilikuwa mfungua geti. Mfungua geti leo kuna jicho lilimuona likagundua kuna kipaji ndani, likagundua kuna huduma ndani, likagundua kuna kalama ndani, likagundua kuna utumishi ndani. Lile jicho lilipomuona likawekeza, lilipowekeza, ndio maana leo tunasimama kwenye hii madhabahu tunatangaza kazi za Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare alizozifanya chini ya jua. Tutazisema ya kwamba kuna kazi inaendelea. Alice yule alikuwa patroni, mimi nafungua geti.
Nipo nakuja.
Yaani kufungua geti maana nilikuwa mlinzi. Nilikuwa napigana na mbu usiku. Halo? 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 Tunashukuru kama kanisa kwa ajili ya familia. Ukweli ni kwamba toka mtumishi wa Mungu amekwenda, familia hii imeshikana bega kwa bega na askofu wetu. Pigie Yesu makofi makubwa. Wameshikana bega kwa bega na kazi inaendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Mpendwa, haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ya neema na mafuta aliyokuwa nayo mtumishi wa Mungu na kazi ambazo mtumishi wa Mungu aliziwekeza. Na mimi nataka niwaambie, nimesimama kwenye hii madhabahu chini ya upako sasa wa Mama Rose Mgeta. Sasa nasimama chini ya upako wa Mama Rose Mgeta. Tumpigie Yesu makofi makubwa. Sasa chini ya upako huu, kama kuna utajiri mkubwa ambao Bishop Dr. Gertrude Rwakatare aliuacha, utajiri mkubwa sio St. Mary, sio majumba, ni madhabahu. Ni madhabahu. Kwa sababu gani? Huu utajiri unawavua watu wenye dhambi, walioshindikana, waliokataliwa, waliochoka, waliosukumwa, wakija kwa Yesu kwenye hii madhabahu, Bwana anawasopusopu, Bwana anawatengeneza. Waliokosa heshima wanapata heshima. Huo ndio utajiri mkubwa ambao mama ameuacha, madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sisi kama wachungaji, na hasa mimi ni msemaji wa wachungaji viongozi wa branch. Sasa cha ajabu sana, baba huyu si mtovu. Simama tu babangu. Simama tu. Huyu ndiye aliyenibatiza. Afa Mungu alivyokuwa ajabu, mimi leo nasema pigia Yesu makofi. Yeye ndiye alinibatiza huyu. Ndio alinibatiza huyu. Maana yake nini? Mama alinyonyesha watoto wengi wa kiroho. Na kwa Dar es Salaam hii 60% ya watumishi wa Mungu ambao wako mji huu wamenyonya kwenye hii madhabahu. Wamenyonya kwenye hii madhabahu. Wako wengine na majina makubwa, wako wengine ni watu wakuu, lakini wamenyonya kwenye hii madhabahu. Na sisi sasa tunasema hivi, kazi alizoasisi mtumishi wa Mungu na akamwachia kijiti Rose Mgeta, Kwa gharama yoyote tutapambana, iwe usiku, iwe mchana, iwe jua, iwe kiangazi, iwe masika, iwe tope, iwe mito, kazi lazima iendelee katika jina la Yesu Kristo. Ikiwa wewe ungempigia Yesu makofi ili kushangilia utumishi na kazi alizozifanya.
Oh yeah.
Wow! Asante mheshimiwa, asante sana. Pigie makofi mheshimiwa baba yetu huyu. Asante. Lazima tuendeleze kazi. Na sisi mama, kama wachungaji viongozi wa branch wa Dar es Salaam, simama baba Simtovu, simama tu, najua ni mzee lakini simama, simama mchungaji Seba. Sisi ni wachungaji viongozi wa branch. Mchungaji Simtovu yuko pale Boko, mchungaji Seba yuko pale Bunju, mimi niko pale Kigamboni. Tutume usiku, tutume asubuhi, tutume jioni, tutume mchana, tutume alfajiri.
Yes. Yes. Yes.
Sisi tuko tayari kuitika muda wowote, saa yoyote, wakati wowote, ili kupeleka ili kazi na gurudumu isonge mbele. Kaeni watumishi wa Mungu. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Nadhani ulinipa dakika 15.
Naona karibu zinakwisha kwa na kuongezeka kama tatu hivi.
Asante. Alinipa dakika 15, lakini katika dakika 15 najua zimebaki tatu.
Sana.
Mpigie mtumishi wa Mungu makofi. Kwa katika mazingira kama hayo, ndugu zangu, tutaendeleza hii kazi. Na tunashukuru Mungu sana sana kwa ajili ya askofu wetu ambaye yuko sasa. Wengi wanauliza hii sauti inayosikika Praise Power ni sauti gani? Mama walimuita simba jike aliyelala. Huyu wanamuita sauti ya simba. Pigia Yesu makofi. Wanaita sauti ya simba. Bwana atusaidie sana. Mahali hapa watu wanapona. Mahali hapa wagonjwa wanafunguliwa. Mahali hapa matasa wanazaa. Mahali hapa waliofungwa na vifungo vya kichawi vinafunguliwa. Kwa wapendwa, tumesimama leo kushukuru na kutangaza na kuiambia dunia, kuiambia Afrika kwamba kazi inaendelea ya Mlima wa Moto inaendelea, inaendelea. Mwisho kabisa, mwisho kabisa, familia, ndugu zetu, wengine kaka zangu, Muta we mdogo wangu, Lozi dada yangu, sisi tunapowaona nyinyi tunaona Bishop Gertrude Rwakatare. Hatutakuwa na unafiki kama tulimpenda mama tukawatenga ninyi. Huo unafiki na hiyo dhambi itatula. Kama tulikimbia na mama kufanya kazi ya Mungu, tuko tayari kukimbia na nyinyi. Mkiwa tayari, tutakimbia pamoja. Tutakimbia. Mama alikuwa anaondoka Geza Ulole saa 8 usiku akijenga kanisa. Saa 8 usiku. Sasa ombi letu kama wachungaji na bishop nadhani ndo ombi lake askofu wetu, Mlima wa Moto ienee Tanzania. Itaeneaje Tanzania? Mkiwa tayari kukimbia na wachungaji. Mkikubali kukimbia na sisi, tutaenda Morogoro, tutaenda Tanga, tutaenda Arusha, tutaenda Mbeya, tutaenda Mwanza. Mlima wa Moto itaenea. Mama alilea wako watumishi wapo. Hapa kuna watumishi. Mimi ni sehemu ndogo, nukta tu ya watumishi ambao wako hapa. Lakini hapa kuna watu ambao mama aliwalea wengi mno.
Amen.
Wana vipawa vingi mno.
Sana.
Wanatumika katika viwango vya kimbingu ambao walitembea na bishop. Kwa hiyo ninyi sasa tunaomba mtembee na sisi. Katika kutembea na sisi tutainua kazi ya mtumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana. Bishop, Mungu akubariki sana.
Makofi na vigelegele tena. Kabla hajaondoka, what's really amazing me, kati ya vipawa mama alivyokuwa navyo ni vya kuona mgodi unaotembea, Akaruhusu mashine zichimbe dhahabu, isafishwe, iletwe upenuni, ionekane kwa kila moja. Yesu Kristo atukuzwe. Tufikiri kwa pamoja. Mlinzi, hey, Madam Kithua, naomba tunisaidie. Mlinzi getini kanyooka, masikini wa nyama
Kabisa.
Ukimwangalia hana mbele hana nyuma, haeleweki
Kabisa.
Kwanza nataka kukusalimia kikweli brother, mimi kwa hata sikusalimii kivile, yani nikikutana na wewe tutasema Diki, okay, mambo.
Ni kweli. Ni kweli. Lakini sasa hivi
Lakini kumbe ndani yake kwa kuna hazina ambaye sasa Mama Rwakatare ambaye tuna celebrate maisha yake alimuona mlinzi, na wengine tuko wengi, akampa nafasi.
ni kweli.
Angalia anavyonguruma, suti aliyovaa, kashiba, upako, hekima,